Yes, utafanya nini basi pale ambapo unapitwa na tamthilia nzuri kama hii ya Kulfi Kumari? Hii ni Kulfi Online TV, chaneli yako ya YouTube ambayo tunakuwa tukikuletea update zetu za kila siku za mwendelezo wa tamthilia hii ya Kulfi Kumari. Sasa kwenye Kulfi mambo yanazidi kuwa ya moto kweli, kwani tulimwona Madam Lovely akifanya fitina nyingi na kusababisha Kulfi kupelekwa kuchukuliwa na polisi kwa tuhuma za kwamba amechoma nyumba. Lakini pia kile alichokifanya kwamba kumficha Skandari mpaka leo hatujajua kwamba ni nini kinaendelea. Sasa kabla hatujasonga mbele, nikwambie tu katika episode inayofuata mambo ni magumu, kwani Kulfi amechukua jukumu na kukaza moyo akaitoroka jeshi la polisi. Kabla hatujasonga mbele, lakini nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka kwenye channel yako hii pendwa ya Kulfi Online TV. Sasa twende kazi. Tunaanzia hapa. Madam Lovely yuko nyumbani, yuko kituoni kule, amempeleka Kulfi kuhakikisha kwamba anatiwa hatiani kwa kosa alilotuhumiwa la kwamba amechoma nyumba. Lakini Kulfi alishahidi kuhakikisha kwamba anampata baba yake. Itakuwaje? Na itakuwa ni wakati mgumu sana pindi akikamatwa na polisi na kupelekwa jela. Sasa anachokifanya na jinsi alivyojasiri katikati ya mikono ya mapolisi, basi Kulfi anawatoroka, huyo anasepa zake. Lakini jambo ambalo la kumshangaza Madam Lovely, anaita Kulfi, lakini pale pale pembeni yake basi Kulfi anapita na anachanja mbuga na kusepa zake. Huo ni ujasiri mkubwa sana aliofanya kuhakikisha kwamba haingii hatiani na anayokoa maisha ya baba yake ambaye ni SSG Skandari Singil. Lakini sasa nyumbani huku Madam Lovely ujue ni jinsi gani ana roho mbaya. Tulijua labda alivyotoka gerezani amebadilika, lakini ule unyama alioko nao bado unaishi ndani mwake. Amefika nyumbani basi amekaa pale sebleni, anaamua kunyanyua simu na kupiga. Anatoa taarifa kwamba jamani, tayari Kulfi ameshatoroka kwenye mikono ya polisi. Sasa nachotaka mkifanye, mtafuteni, sio tu kumtafuta lakini mumuue. Maneno makali sana ambayo Madam Lovely anayatamka, hata mimi nashikwa na butwaa kwamba ni kwa nini ameamua kufanya jambo kama hilo. Tayari ameshamwekea rehani maisha ya Kulfi kwamba popote pale atakapoonekana basi auawe. Hilo ni jambo zito sana. Sasa kwa Skandari itakuwaje pindi apone labda alafu apate na habari kwamba Madam Lovely amemuua Kulfi? Lakini tunajua vile vile Madam Lovely ndo aliyesababisha kifo cha Nimrat ambaye ni mama yake na Kulfi kwa kumgonga na gari, na kosa hilo lilimpeleka jela, na juzi juzi tu ndo ametoka episodi za hapo nyuma. Lakini pia sasa hivi pia anataka kuhakikisha kwamba anamaliza na Kulfi baada ya kutosheka, baada ya kumaliza mama yake. Lakini pia mpango wake mwingine ni kuhakikisha kwamba Skandari anakufa. Hizo zote ni kutokana na tamaa alizonazo, tamaa za mali nyingi. Kwa upande wa Amaira basi, Amaira yuko zake mtaani huko na marafiki zake, na hizi kwa sasa ameshamsahau hadi Kulfi, kwani sioni akitoa ushirikiano wote kuhusu Kulfi. Lakini jambo la kushangaza pale pale Madam Lovely anapomaliza kuongea na simu, basi Kulfi anaingia, Amaira anaingia, anasema mama, kuna nini huku? Kuna jambo gani linaloendelea? Baada ya kusikia Madam Lovely akiongea na simu kwamba Kulfi popote atakapoonekana auawe, basi anaingia, yuko na marafiki zake. Lakini kabla hajamaliza kuongea, pale pale anashikwa na butwa kwa kile anachokiona mbele yake. Sio mwingine anayemwona ni Kulfi, amesimama tena kwa miguu yake miwili na kwa ujasiri mzito, basi anaita Kulfi kwa mshangao mkubwa sana. Lakini Madam Lovely na yeye anashangaa, Kulfi huyu ambaye namtafuta mimi kwamba auawe leo yuko hapa ndani, sasa itakuwaje? Lakini pia na mfanyakazi anashangaa, huyu binti ni binti aina gani? Mbona ni mjasiri kiasi hicho? Sasa hivi nimesikia tu simu inapigwa kwamba auawe, bado yuko hapa. Basi mambo yanazidi kuwa ya moto kweli kweli. Kwa upande Kwa Skandari hatujajua hatima ya maisha yake kwa sasa, kwani bado yuko mafichoni na Madam Lovely ndo anajua alipo, na sasa hivi hadi Amaira amemsahau baba yake, hana mpango kabisa baada ya kuona kwamba mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa upande wa Kulfi basi amerejea. Je, ni nini kitaendelea? Basi turn on notification baada ya kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Kulfi Online TV, na utakuwa unapata mwendelezo wa kila siku hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya YouTube. Usisahau kumkaribisha na jirani yako, ndugu, kwamba huku mambo yamenoga zaidi. Mimi ni kuage tu nikwambie nakupenda na bye bye.